Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tumesimama katika aya 8 ya surati Talaq. Inshallah leo tunaendelea, lakini kwanza kabla tujaanza aya 8 tasema kwamba sura hii ya Talaq kama tulivyoona mpaka sasa katika aya 7 hizi ni sura ambayo imeshuka sura hii kubainisha hukumu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchambua chambua wazi kipi kilichokuwa halali na kipi kilichokuwa haramu. Na sura hii imeshuka kwa ajili ya kuhifadhi familia katika Uislamu, kwa sababu wanasema katika jamii familia ni sehemu muhimu sana, ni kama wazungu wanasema nucleus of the society, ni kitovu cha nini, yani kitu muhimu sana. Familia hii ikiongoka na familia ile ikiongoka na familia ile ikiongoka, kwa hivyo katika jamii kunapatikana uongofu, wanajua halali na kuifuata, wanajua haramu na kujiepusha nayo. Kwa hivyo ikiwa imehifadhika familia katika utekelezaji wa hukumu za Mwenyezi Mungu, na masala ya talaka ni mambo muhimu sana katika jamii, katika maisha ya watu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha sura kama hii kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge na kuwapa wanawake haki zao, kwa sababu katika ukafiri zamani, katika ujahili wa Kureshi, bali Waarabu kwa ujumla walikuwa wanaishi katika dhulma tupu, la hakuna kumjali wala kustahi mama, wazee, wanawake walikuwa hawana hadhi yoyote katika jamii, maana walikuwa wajeuri juu ya mama zao na dada zao, walikuwa na kontroli kila mwanamke aona kama si chochote, kama si lolote, bali walikuwa wakizika watoto wao wachanga wanaozaliwa, walikuwa wakinyang'anya na kudhulumu na kuchukua. Imeshuka sura hii ya talaka kueleza na kubainisha yale yaliokuwa muhimu, vipi kuishi maisha yaliokuwa mema, maisha ya furaha, na kila mmoja kuijua haki yake na kueneza uadilifu na kukataza madhalim na kukontroli kwa wanaume juu ya wanawake, kwa yeye yule mwenye nguvu akawa kontroli wa dhaifu, satara rajul ala almar'a. Kwa hivyo imekuja sura hii kama kuondoa ile fikra ya kwamba mwanamke ni kama vitu vya nyumbani au vitu vyovyote vile vinarithiwa kama vinavyorithiwa vitu na wanawake wanarithiwa. Baba mtu akifa, watoto wenye kurithi wake zake kama wanavyorithi mataa. Hivi ndivyo ulimwengu ulikuwa kabla Uislamu. Umekuja Uislamu kuwainua na kuwapa heshima wanawake na kuweka hukuku, kujali haki zake mwanamke ili azipate, na amri kali zimekuja kueleza mambo haya. Naam. Na ikashuka sura hii kuwapa nuru na hidaya na uongofu na sheria zake kufatwa ili watu waishi kwa salama, kwa mapenzi. Al-Qur'an imeshuka liyahkuma baina an-nas, sio liyutaabad faqat kwa ajili ya ibada tu, la, na kwa ajili ya kuzingatiwa yale yaliyokuja ndani yake na kubainisha mambo ambayo tunahitajia katika maisha yetu. Kwa hivyo Qur'ani tuichukulie kama kwamba ni mwenendo wetu wa kuishi. Na dina inda Allah al-Islam, na Islam imesherehesha kila kitu tunachokihitajia katika maisha yetu, ukiwacha ile kwamba kuabudu, na kila neno unalosoma katika Qur'ani ni ibada na thawabu kubwa, lakini hasa ibada kubwa at-tatbiq, na kutekeleza yale yaliyokuja katika Qur'ani. Naam, tunasoma aya hii wakaayin, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 8, wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa'adhabnaha 'adhaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana 'aqibatu amriha khusra. Kabla tujaeleza aya hii, napenda kueleza kama ilivyokuja katika uchunguzi wa kisayansi.
Wamechungua masala ya kwamba yale tuliyomaliza aya za mwanzo 7 na kuelezea habari ya eda ya kwamba hedhi tatu, kuchukua tahara mara tatu ndio hukumu ya muda wa eda unaomalizika. Wamesema kwamba wazungu au Waislamu wanaoishi uzunguni katika kuchafanya utafiti wao wa kisayansi wamesema kwamba mwanamke ambaye anaachwa na mumewe kukaa miezi mitatu, period tatu zile hedhi tatu, mwanamme kabla hajawachika kabisa na kuolewa na mtu mume mwingine, au kwa yule ambaye alifiwa na mumewe miezi 4 na siku 10 pindipo akiwa ana mimba. Wanasema hili imewashangaza sana sayansi ya kisasa baada ya kugundua kwa mwanamme yale maji yake yanaweka na imprint, wanasema kama chapa, imprint man water, ambayo anasema ni liquid, majimaji yanayotoka yanayoingia kwa mwanamke, the liquid imprint of a man. Anasema ndani yake mna protini 62 na ina mwanamme, kila mwanamme maji yake tofauti na mwanamme mwingine, kama vilivyo fingerprints zetu za vidole. Na wanasema na kwamba kama kwamba ndo kodi ya mtu hii, password na kodi kwa kila mtu. Na kiwiliwili cha mwanamke kinabeba kompyuta ndani yake, ambapo hii kodi ya mwanamume inapoingia ikakutana na kompyuta mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anapoolewa na mwanamume na alafu baadaye anapoachwa tu, taban hii inataka hii maji ya mwanamke ambayo inafanya kama chapa, maji ya mwanamume inapoingia katika kiwiliwili cha mwanamke inafanya kama chapa, anasema kama mfano wa virus anapoingia kwenye kompyuta akaharibu. Kwa hivyo inasababisha kutokuwepo na balance katika mwili na kusababisha hatari ya maradhi kuambukizana. Kwa hivyo wameprove kisayansi, inasoma na nukulu katika yaliyoandikwa, wameprove kisayansi kwamba katika menstrual period ya mwanzo mwanamke kuosha mara mwanzo baada ya kusha kuachwa, wanasema mwanamke anatoa karibu 32 mpaka 35 ya ile chapa na imprint ya mwanamume ilibakisha. Na period ya pili inapokuja kujitahara mara ya pili 67 mpaka 72, na mara tatu inasafisha 99.9 ya mwanamume ile chapa au maji yaliyobakia ya mwanamume yanaingia kila siku, the men's imprint wanaita. Kwa hivyo tumbo la uzazi la mama husafika kabisa baada ya kupata hedhi tatu na kusafisha kabisa, na itakuwa tayari kwa ajili ya kupokea chapa nyingine, imprint nyingine mwanamume mwingine, ikiwa anataka kuolewa na mwanamume mwingine. Kwa hivyo masala ya kwamba malaya huu unapotokezea, kwamba mwanamke analala na kila mwanamume husababisha maradhi mengi, kwa sababu hizi chapa za mwanamume maji yake yanapoingia huchanganyika changanyika katika hii sperm yake na katika tumbo la uzazi. Hapo ndo unapata kwamba nini kwa mwanamume baada ya kumwacha, hii period ya idda yenyewe, idda ya miezi mitatu ni wakati wa kutosha wa kujua mambo mengi na kusafisha alaka ya mwanzo na mwanamume yule kwa ajili ya kukubali kupokea mwanamke wa pili. Na wakasema kwamba yule ambaye mwenye masikitiko ya kufiwa na mumewe, basi hii chapa ya maji ya mwanamume yanobakia katika tumbo la mama huwa inachukua muda mrefu zaidi, ndio ikawekwa miezi 4 na siku 10. Anasema ili iondoke kabisa inahitajia wakati wa kama hiyo miezi 3 kabisa, ndio tumbo la mama linakuwa safi, na hata mwanamume mwingine atakayekuja kumwoa mwanamke huyu itakuwa katika usalama na hifadhi. Hii dalili ya umuhimu wa nini? Iddatu thalathatu quru, hedhi tatu au tahara tatu. Na Maulamaa wa elimu ya uzazi hii wamefanya uchunguzi, wanasema kule katika miji ambayo wanakaa Waislamu wengi, African Muslims katika Amerika, wamegundua kwamba, ina nukulu yaliyoandikwa kwamba wanawake ambao wanakwenda waume zao tu, hasa katika vijiji vya Kiislamu, wanakuwa na imprint moja tu ndani ya tumbo lake. Uchunguzi umegundua katika kijiji kingine cha jirani ambacho hamna Waislamu wengi, imeonyesha kwamba hawa wana haya maji yanaacha chapa katika tumbo la mama zaidi ya aina moja, aina mbili, aina tatu, kwa sababu wanakwenda na kila mwanamume. Kwa hivyo wamediscover kwamba Waislamu wamegundua kwamba Waislamu ndio dini ya pekee ambayo ina uhakika na uhakikisha mwanamke kuwa na ngao ya kujikinga na maradhi katika masala kwamba kujizuia na kufanya uhasharati na kufanya umalaya. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu are the cleanest on earth, ni wasafi kabisa katika ulimwengu. Inshallah, hii jamaa ni mambo ambayo yameelezwa katika nini, katika uchunguzi uliofanywa. Wallahu aalam. Haya ndio tunanukulu kwa kuonesha umuhimu wa hizi hukumu za Mwenyezi Mungu, hazijaja hivi hivi. Hata ingelikuwa kwamba haya ninayoeleza sasa hivi hayajachunguliwa wala hajulikani, ujue kwamba kuna hikma kubwa kwa Mwenyezi Mungu kupanga iko aida miezi mitatu au hedhi tatu au tahara tatu, lazima kuna sababu. Allahu wahdahu aalam. Na hata wakichunguza na kuchunguza wakagundua kama haya ya kuzidisha imani zetu, bali kuna na mengi mengine bado hawajajua, watakuja kuyajua baadaye. Hivi ndivyo dini yetu. Mwenyezi Mungu anaposema jambo, anapokataza jambo, hakatazi kwa sababu kwamba basi anakataza tu, au kwa sababu wewe hujui hikma yake. Watu walipokuwa wanakula nyama nguruwe wakasema hatuoni sababu kwa nini kaharamishwa. Walipokuja wakagundua madhara yake nyama nguruwe, pale wakastopisha. Waka baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakasita kula kwa sababu ya uchafu unaobeba mnyama, hana haya. Kwa hivyo ananukulu tabia ya kutokuwa na haya katika tabia za watu. Wanasema kwamba unapokula nyama fulani, basi tabia za kile unachokula kina unakirisi kutoka kwa mnyama yule. Wallahu a'lam taban. Na ikiwa nguruwe hana haya wala haoni aibu, na hivi ndivyo wanavyorithi wenye kula nguruwe, mambo yao yote hana haya wala hana aibu wala chochote, bali ukiacha kwamba maradhi wanaochukua katika uchafu wanaokula na mengi mengineyo kusababisha maradhi, hata ikipikwa vipi, ikichemshwa vipi nyama ya nguruwe, nyama nguruwe. Nyi Waislamu kumbe hamli kwa sababu mnajua na maradhi. Kama la, hatuli kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza. Mwenyezi Mungu anajua na alipotufundisha akatuambia alladhina amanu. Kwa hivyo ina maana nyinyi mlioamini msifanye hivi, tunasema ndiyo, kwa hikma mwenyewe anajua Mwenyezi Mungu. Ukishamwamini Mwenyezi Mungu, amini kile alichosema. Ukigundua baadaye sio sababu kwa sababu imegunduliwa, sababu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na hajaamrisha ila kwa hikma kubwa mwenyewe Mwenyezi Mungu tu mwenye kujua. Hivi ndivyo siku zote tunasema katika masala ya ayuha alladhina amanu, ujue kwamba wewe ulioamini pokea maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ndio hakuna isipokuwa hayo ndio yalikuwa sahihi, na mengine yote ni upuuzi. Kwa hivyo aya ya 8, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa 'adhabnaha 'adhaban nukra. Maana mbio mbio, wa ka'ayyin min qarya, na miji mingapi? Ka'ayyin bimaana kam wa kam wa kam, maana kwamba mingi sana. Allah wahdahu a'lam. Anasema wa ka'ayyin min qarya, na miji mingapi? Atat an amri rabbiha, iliyovunja amri ya Mola wake. Amri rabbiha hiya qarya, rabbiha sio watu wake, rabbiha qarya, tutaelezea. Rabbiha fahasabna wa rusulihi, na ikakhalifu amri ya Mola wake na mitume wake, imevunja amri ya Mola wake mlezi hiyo qarya na mitume wake wa rusulihi. Fa basi fahasabnaha, basi tulihisabia Hisaban shadida, hisabu iliyokuwa ngumu kabisa. Waadhabnaha, na tukaiadhibu hiyo qarya, adhaban nukra, adhabu kali. Haya, sasa tunachambua maneno na maana ya makusudio, wallahu alam, kwamba wakaayin min qarya, dalili ya kuonesha vijiji vingi sana. Na qarya inapotumika katika Qur'ani ujue basi kuna maangamizi yanafuatia katika qarya. Wadhrib lahum ashab alqarya idh jaaha almursalun, wangapi mitume wawili wakaja, faazazna bithalitha katika surati Yasin, wote wakakataa. Wakaja mtu anaonya, wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, ufuateni mitume, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, hataki ujira hataki chochote. Hao wameongoka, hao wameongoka, wameongozwa na Mwenyezi Mungu. Wakafanya nini? Wakampiga Habibu Najjar, wakampiga mawe mpaka akafa. Kwa hivyo hapo baadaye Mwenyezi Mungu wakashushia nini adhabu, wakaangamiza. Na kaumu nyingi, kaumu Lut na Hud, kaumu hizi kaumu zote zimekamu wa kamu wa kamu wakayin min qarya. Ukisema qarya hatukusudii kijiji, kijiji hakifanyi dhambi, bali watu wanaoishi katika kijiji, hivyo ndio wakusudiwa. Wasal alqarya alati kunna fiha, ulize qarya, unaona kuuliza kijiji kweli au watu wanaoishi katika kijiji? Kwa hivyo qarya ikija inakusudiwa kijiji ambacho watu wake mara nyingi watu wake wanastahili adhabu, kuangamizwa kabla hata adhabu ya akhira. Wakai min qarya, na hapa dalili ya kuonesha zile kaumu zilizokuja katika vijiji mbalimbali miaka iliyopita, karne zilizopita, namna gani. Na karne pia hutumika bimaksudi ya watu walioishi karne za zamani, Karne wa qarya. Wakai min qaryatin atat an amri rabbiha, atat tajabbarat, jeuri, wa dhalamat. Al-utu huwa tajabbur, al-utu atat, ile jabari na jeuri na kibri wa dhulm. Kule tunasoma bal laju fi utuwi wa nufur katika surati al-Mulk. Nini basi wa nini wanakakamia tu katika nini? Katika jeuri na chuki, utuwi wa nufur. Al-bu'd an ta'ati Allah, kujiepusha na kukataa kumtii Mwenyezi Mungu wako mbali na taatullah na pia kuto kufuata hukumu na ahkam zilizokuja katika nini, katika maandishi ya Mwenyezi Mungu, na kuto kumtii, adamu taa lirusulihi, mitume wake. Hii atat an amri rabbiha wa rusulihi, wamepinga na kukataa amri ya Mola wao mlezi na mitume waliokuja katika qarya hizi. Wa kam min qarya wa kaayin min qarya, vijiji vingapi watu wake walikuwa jeuri zao na kuwa hawataki kumtii Mwenyezi Mungu, bali kuwafanyia waadui mitume waliotumwa. Kwa hivyo istikbaran an taati llah, jeuri walizokuwa nazo na kuto kufuata amri za Mwenyezi Mungu, hawataki kutekeleza sheria za Mwenyezi Mungu, zinapuuzwa bali zinafanywa dhidi yake. Kwa hivyo hapa hawa sheria ya Mwenyezi Mungu bila shaka Mola ikiwa inafika hadi kwamba watu kupinga na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kukufuru, basi hao tena wanastahiki adhabu. Kwa hivyo fahasabnaha, Allah anasema nini? Fahasabnaha, basi tulihesabu. Fahasabnaha, lakini hesabu gani? Fahasabnaha hisaban shadida, tumenukuru kila kitu walichokifanya, vitendo vyao vyote. Hasabnaha dawanna, tumedawin alaiha ala hadhihi alqarya bal ala kulli fardin. Na hii dalili ya kuonesha kwamba hakuna aliyepona ila qarya nzima, kuliko kutaja watu wa qarya ashabu alqarya, inakuwa kuna wengine walioamini. Hapa ukitizama kama mfano Lut au Mtume Nuh nani, utaona ni watoto wao tu, tena wengine walikuwa makafiri. Mtoto wa Nuh, mtoto wa Lut, mabinti wawili nafikiri ndio walioamini, waliobakia. Wengine watu wote wakaangamiza mpaka mkewe. Mwenyezi Mungu apiga mfano lazima kafa mraata Nuhin wa mraata Lut, hata wake zao walikuwa kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, wakafanya khiana dhidi ya ume zao mitume. Hata mitume hawajaweza kuwasaidia wake zao.
Kwa hivyo hapa dalili ya kuonyesha kwamba qarya hii fahasabnaha, hasabna alqarya, bimaana watu wote wanaoishi katika hii kwa jeuri zao, hakuna anataka kuamini. Hisaban, hisabu ile kwa nini shadid, yani kila kitu kidogo na kikubwa kimehesabiwa katika vitendo vyao vyote, katika amali zao, katika kauli zao, katika imani zao, katika nyoyo zao. Yote haya hisabu shadid. Ukiwa hisabu shadid inakuwa hatari. Ukisikia mtu bwana idha husiba, akihesabiwa basi ujue moto unamsubiri. Lakini kama ilivyokuja katika sura Infitar, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule atakayekuja baada ya hisabu yote akasimamishwa mbele ya haki akaambiwa chukua kitabu chako, katika sura Sala Sa'il, sura Al-Haqa na sura fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabu yake itakuwa nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, yani hisabu nyepesi. Wengine hawatopewa hisabu kabisa, hatohesabiwa mtu kabisa. Kwa hivyo hisabu mpaka ijulikane kilichozidi wapi, katika maasi au katika taa, katika kupeleka peponi au motoni, hisabu kwanza. Lakini kija hisaban shadida, baada ya hisabu halafu ikafuatia nini hapa? Fahasabna hisaban shadida waadhabna adhaban nukra, wanasema na tukawatia adhabu kali sana hii duniani kwa maangamizi. Fadhaqat wabala amriha, fadhaqat ikaonja wabal amriha, ubaya wa mambo yake. Kijiji hichi wameonja ubaya wao waliofanya kwa kupata adhabu hii duniani. Wakana aqibatu amriha, yani akhira, ikawa mwishowe mwisho wa mambo khusra ni hasara. Hii bado duniani, mwisho wa hasara kwa maangamizi. Na baadaye je, baadaye huko akhira tena inakuja aadda Allahu lahum adhaban shadida, wameandalia adhabu kali. Ukiona neno aadda, a'tadna lahum adhab as-sa'ir wa basi jua wameandalia maandalizi mazuri ya motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hivyo aya hizi, aya mbili tatu zinaonyesha namna gani ya maangamizi ya dunia, hasara ya dunia, adhabu nukra ya dunia, na mbali adhabu inayosubiriwa huko ni kubwa zaidi. Kwa hivyo hisaban, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Unafikiri madhal pamefunguliwa daftari kuanzia ukurasa wa mwanzo, haya njoo tutizame amali zako, hisabu si nyepesi. Hiyo nyepesi kwako wewe, lakini si nyepesi siku hiyo, kwa sababu utaambua mambo, utafunguliwa peji baada ya peji, siku baada ya siku, dakika baada ya dakika, tokea unabalighi wewe mpaka unakufa, miaka 15 mpaka 80 au 70, Allahu aalam, au 60 au 50. Ueleze kila dakika, kila saa, kila mchana na kila usiku. Hebu niambie hesabu hiyo, umefanya hivi siku fulani, umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka mtu mwema huyo na anangojea amali njema nyingi, ibada nyingi, zaka nyingi katoa, sadaka nyingi, qiyamul layli nyingi, kila jambo la kheri kafanya, lakini baadaye mpaka anahisi kwamba mimi sasa hivi ndo anakata tamaa tena kwenda motoni. Ambwa sasa yote sisi tumekuhifadhia, tumesitiri duniani na leo tunakusamehe, ingia peponi. Naingia peponi, ile jasho jembamba lakauka hapo hapo. Hiyo ndio hisabu ya sira. Kefa hisabu ngumu? Hisaban shadida nitakuwa maana gani? Fahasabna hisaban shadida. Fama man utiya kitaba waraa dhahri, kwa mgongoni. Fama man utiya kitaba bishimali, tena hiyo tena semeki. Fahasabna hisaban, tukamhisabia hisabu nini? Shadidan, hisabu kali sana. Hisaban shadidan, hisabu ngumu. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukamwadhibu adhabu kali. Nukra, an-nukr imesomwa nukra kwa dhamma, adhabu nukr kama surati al-Qamar wa nukur iko surur, dusur, nukur na nuk Kaf sakina, qiraa na qiraa. Na adhaba nukra almunkar bimaana nini? Alladhi tunkiruhu aluqul waladat, akili na ada zote inakataa jambo hili, halitaki. Kwa hivyo kama munkar maarufu wa munkar, yaamuruna bilma'ruf wa yanhauna ani almunkar, yale mambo yanayochukiza, mambo yasiyopendwa, mambo yasiyojulikana kwa dhahiri katika jamii inakuwa munkarat. Adhabu nukra, adhabu ambayo isiyopendwa, adhabu ghair maruf, nakira bimaana kisichojulikana, kitu nakira maarufu chenye kujulikana na watu kinakijua, akili inakubali na inafahamu. Lakini nukra, adhabu nukra wanasema ni adhabu fauqa alwasf, huwezi kuleta wasfa wake kabisa na kuelezea nukra, yani hakijulikani nakira. Nukra bimaana haijulikani vipi adhabu. Naona adhabu namna gani, watu wanaovutwa makucha, watu wanaovutwa nini, wanapigwa shindano sehemu mbalimbali mbaya na nini, sehemu za katika adhabu wanazopewa duniani. Hayo utajua, anabanwa mtu kwa mapaka na manini mpaka aseme, au sio? Hizi adhabu zinatajwa, nyinginezo zinajulikana. Taib, nukra itakuwaje? Hebu niambie. Fauqa alwasf. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametaja kwamba adhabu nukra, adhabu fauqa at-tasawwur, fauqa al-khayal, beyond imagination. Kadri utakavyo imagine, ukakaa ukatakhayal, ukafikiria, basi akili yako haiwezi kufikia adhabu hii namna gani ilivyokuwa nukra. Hivi ndivyo wanavyosema wafasiri, adhabu nukra. Na alafu tazame hapa, fahasabnaha hisaban shadidan waadhabnaha adhaban nukra. Na hapa dalili fadhaqat wabala, wakaonja. Na mara nyingi ukiona dhaqat yadhuqu aladhab, mara nyingi dhaqa kuonja tu, kwa sababu tadhawuq si kula hasa, kule kuonjeshwa tu. Na dalili ya kuonyesha kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu kuonjesha hali ya adhabu kubwa kama ni kefu kuingizwa sasa katika moto, ili mtu aweze kuwa akatafakar. Fadhaqat duniani, nadhuku, onjeni, mshaona utamu wake. Sasa katika adhabu wanapotumbukizwa kwa nguvu katika moto, amba basi hiyo ndio itakuwa mshaonja. Maana kabla hujala kitu unaonja, au kitamu, ndio unasogeza sahani karibu, unaanza kula. Sasa ukishaonja, mshaona adhabu yake. Haya, sasa zameni katika adhabu, waliyadhu billah. Kwa hivyo fadhaqat wabala shidda, wabal bimaana nini? Ule ubaya wa nini? Wa amriha, mambo yake, mambo yao waliofanya makubwa, dhambi zao, kufuru zao, kumasi Mwenyezi Mungu, kutokufuata amri zake, kuwafanyia jeuri mitume na kuwafanyia mikakati mbalimbali, kutaka kuwaua, kutaka kuadhibisha, kutokuamini, kutokutii. Haya yote yanakuja katika wabali amri yao. Jambo lao ni kwamba nini walifanya, jambo ambalo nini liko mbali kabisa na maelekezo yaliyokuja katika vitabu walivyoshushiwa na katika maamrisho yaliyokuja nayo mitume. Kwa hivyo hawajafuata amri ya Mwenyezi Mungu, wakaonja vitendo vyao. Wakana akibatu amriha, na mwisho wa mambo yao ikawa nini? Khusra, ni hasara tu walioipata, ni hasara walioipata, hasara yenyewe duniani kuangamizwa. Taib, na baadaye tena kiyama, aadda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu ameandalia wao adhaban shadida. Kwa hivyo kuna adhaban shadida, kuna waliosema yote kiyama siku akhera, kuna waliosema haya duniani na mengineyo akhera, na kuna hivi na hivi. Ara na fikra katika mufassirin zimekuja kuelezea kwamba mara nyingi adhabu inaweza kuwa duniani kwanza, kabla huko wanaonjeshwa kwanza hapa, alafu adhabu tena ikakamilika huko wanapokwenda mbele ya safari, waliyadhu billah. Kwa hivyo inshallah tunasita hapa, tutaendelea. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.